Wanawake wanaofika katika hospitali ya Mbagathi kutafuta huduma za kujifungua wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Kulingana na utafiti uliofanywa na runinga ya Citizen, kwa sasa kuna chumba kimoja cha kujifungulia chenye vitanda vinne pekee na upande wa kuhifadhia watoto wachanga kuna vitamizi 6 pekee, yani incubators. Kadzo Gunga na taarifa hiyo kwa kina.
Bao hili la kuketia nje ya jengo hili kwa sasa ndilo linalotumika na wanawake wanaofika katika hospitali hii ya Mbagathi hapa jijini Nairobi kusaka huduma za kujifungua, huku wakiwa na maumivu mwilini na wengine wakiwa na wana wao mikononi. Kina mama hawa wamelazimika kukita kambi hapa wakisubiria muda wa mtoto kufika. Hii ikiwa changamoto, kwani huenda maji yakazidi unga akiwa huku pasi na kushughulikiwa na daktari. Taswira kamili ya hali ilivyo tunaishuhudia ndani ya hospitali hapa, kukiwa na chumba kimoja cha leba chenye kitanda kimoja cha kujifungua kina mama, licha ya kwamba hospitali hii hupokea visa takribani 40 vya kujifungua kwa siku, wauguzi wakiwa wawili kila zamu. Chumba cha wanawake ambao wamejifungua salama na sasa wanaendelea kupata afueni. Hali ni hii, wengi wakilazimika kutumia kitanda kimoja zaidi ya watu wawili, na endapo watafika mgeni ambaye amefanyiwa upasuaji, basi ni sharti wampishe. Madaktari wakiwa hawana budi ila kuwatuma nyumbani wagonjwa baada ya saa 6 ya kujifungua, ilhali wanapaswa kuwaangalia kwa muda wa saa 24 kwa aliyejifungua kwa njia ya kawaida na saa 27 kwa aliyefanyiwa upasuaji. Na kama kubandika msumari moto juu ya donda, chumba hiki cha futi 50 kwa 80 ambacho kinatumika kama chumba cha watoto wachanga kuna vitamizi vya kuhifadhia watoto 6 pekee, ilhali idadi ya watoto humu ni 22. Cha kushangaza ni kwamba hali hii imekuwa hivi tangu tarehe 26 mwezi Aprili mwaka 2018, ambapo jengo la kujifungua kina mama katika hospitali hii ya Mbagathi lilikashifiwa ikidaiwa halifai. Kisa na maana, jengo hili lilikuwa hafifu, nyufa ukutani na minara ya jumba hilo lilikuwa dhaifu, huku ikionyesha dalili za kuanguka. Vitamizi pia vilikuwa na hitilafu ya umeme sawia na maeneo ya bafu na hata mifereji ya maji. Na mapendekezo yakiwa ni jumba lifungwe na uchunguzi wa kina kufanywa na watafiti katika sekta ya ujenzi. Huku masaibu haya yakiwa dhahiri, kinaya ni kuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko alikuwa katika kaunti ya Machakos alikuwasilisha vituo vya kuhamishika vya kuhudumia wagonjwa. Kadzo Gunga, Runinga.